Niliyasema mapema sana haya. Unafuga mwenyewe, anakudhuru mwenyewe. Makonda alichokifanya kule kwa Wamasai kule ni kumsakizia Mama Samia zigo zima zima, halafu akae pembeni, wakati ndo mtetezi wa watu, mfata haki. Ndio hiyo akili nakwambia mbovu, lakini analenga kesho. Kiutaratibu, kwa ajili ya kumlinda mkubwa wako tunabeba sisi msalaba. Yaani kama ni msaidizi wa mahali fulani, unabeba msalaba wewe ili bosi wako asiaibike. Lakini Makonda kubeba msalaba, yeye aliamua bosi yake aibike, afu akae pembeni asikilizie aibu inavyokwenda. Mimi ningekuwa singemtumbua siku hiyo hiyo.
Kulikoni?
Kwa sababu jambo limetokea kwenye mkoa wako. Wameliorganize. Unajua ni kwamba hata siku ile siku ya kwanza halikuwa kubwa sana. Huruma ilizidi kuongezeka watu walipokaa pale, halafu hawana majibu. Mkuu wa mkoa upo. Mkuu wa mkoa ni mwakilishi wa rais kwenye mkoa husika. Na mimi najua kwa capacity ya Makonda angeweza kusolve mapema sana jambo hilo, lakini aliamua kuacha kwa makusudi.
Ulikuwa unazungumzia kuhusu Makonda na ukasema kwamba Makonda ana akili kuhusu kesho, lakini akili mbovu.
Lakini akili mbovu.
Tufafanulie akili kuhusu kesho, lakini hiyo akili mbovu.
Yes. Kati ya mambo ambayo niliyasema mapema sana, nikasema wazi kwamba Makonda sio kwamba anamsaidia rais, ila anajisaidia yeye mwenyewe. Anatafuta umaarufu wake, sio umaarufu wa rais. Ndio maana nikamfananisha na jindo kwa kwenye chupa. Naelewa umelifuka mwenyewe vizuri, alafu limekuwa kubwa kwa chupa, lifungulia mwenyewe. Lilivyovuta hewa ya nje, badala ya kuachia kwamba sasa angalau lirudishe kwenye chupa, baada ya mwisho wa siku linakatalia nje, halafu hata kudhuru tena mwenyewe. Iko ndio logic yangu toka mwanzo. Lakini jambo hili la Masai limetokea Ngorongoro. Ngorongoro ni wapi? Ni Arusha. Ni kati ya ngapi? Kati ya wilaya 7 za Arusha. 7 tu. Moja hapo ni wilaya ya Ngorongoro yenye tarafa 3. Tarafa ya Loliondo, tarafa ya Sale na tarafa ya Ngorongoro. Ina kata 28 na vijiji 72. Wakazi wake kwa sensa 2022 ni wakazi 273,000. Sasa wilaya hii imo ndani ya Arusha na Makonda ndio RC. Natokea jambo kubwa kama hii tangu aende pale hajawahi kabisa kusaidia jambo hili la mgogoro wa Masai. Mgogoro ambao umedumu miaka 4. Na Masai walio kufunga safari kwenda kwa Makonda Arusha mjini, sio Ngorongoro. Walikaa siku 7 bila kumuona. Unaelewa? Sasa mimi niliwaza alipomteua mwanzoni kwenda Arusha, niliwaza ni kwa maslahi mapana ya jamii kusaidia, baada ya kusaidia nchi nzima, alivyokuwa tembea nchi nzima kusaidia nchi nzima na hapa watu mpaka fidia. Niliwaza huyu msaidizi aliyekuwa mwenezi wa nchi nzima basi amefika Arusha jana, anafika Tanzania na swala la Masai kusaidia. Kama kweli ameamua kusaidia kwa kutoa magari sehemu zingine, umesikia ametoa magari, ametoa ng'ombe, afanya nini, unaelewa? Niliwaza kama angeenda Arusha sasa hapo alikuwa ameamua Wamasai wangechekea, sababu mgogoro wa Wamasai umekuwa wa muda mrefu mno. Si tumeenda Arusha sina na Lissu, Makonda alikuwa hajawa bado RC. Alikuwa bado huyu nani wa ambaye alikuwa mtu wa Mwanza, nani huyu? Huyu mtoto wa Mongela. Yes, Mongela. Kwa hiyo niliwaza kwamba angeanza jambo la Wamasai. Amekaa muda gani Makonda Arusha? Mkuu wa mkoa ni mtu mkubwa sana. Ukisoma historia ya mauaji kule Shinyanga, sikia kurejesha tu kidogo tu.
Maelezo yake, ngoja ngoja kwanza, nitakupa hiyo nafasi, utanirejesha vizuri. Kwa maelezo yake aliyoyasema, akasema kwamba sikuwa na majibu sahihi. Hivi unadhani kwamba alikuwa sahihi aende sehemu ambayo hana majibu yake?
Nitaka kusema pointi moja kwamba kulikuwa na tukio miaka nyuma kidogo kule Shinyanga na Mwanza la mauaji ya vikongwe. Mauaji ya vikongwe, watu waliuawa, kafanyika uchunguzi kwa operation ya kijeshi ile, kaonekana kwamba walionewa. Mkuu wa mkoa wa Shinyanga alijiuzuru, mkuu wa mkoa wa Mwanza alijiuzuru, walikosa kazi na baadhi ya mawaziri wengine. Linapotokea tukio kwenye mkoa wako, usifikiri kwamba uko pembeni kiasi hicho. Wangeuawa watu, wangeuawa, wanakufa na njaa pale polini. Alipaswa kujiuzuru. Unapopewa kuwa mkoa sio kazi ndogo kivile.
Okay.
Ni kazi kubwa ambayo unatakiwa wewe uwajibike.
Tuendelee.
Tafuta majibu kwa mchenga waletea wananchi, sio nyamaza.
Mimi tuvutane hapa. Alisema hivi, narejea kauli zake. Sawa. Niliamua kumwagiza RPC na OCD, kahakikisheni wale watu wana usalama, asipigwe mtu, asikamatwe mtu. Kosa lake liko wapi hapo?
Kosa lake ni kusubiri tuandamane. Mgogoro unajulikana miaka 4. Amehamia pale akijua kuna mgogoro kule Umasaini. Nitegemea ile zunguka yake ile saidi yake ile, angeanza wapi? Na Ngorongoro.
Hana majibu yake.
Wala asingesubiri watu waandamane. Kama aliweza kuwasaidia watu wa Shinyanga, wa Mwanza, angeanza alimwenda watu tu pap Arusha. Naanza na Wamasai. Na usiongelee Wamasai tu peke yake, Wamasai peke yake wapi? Wamasai peke yake wa Ngorongoro. Unaongelea Loliondo pia. Kuna mauaji ya watu wamekufa kule Ngorongoro. Acha nikusomee ripoti moja ushangae. Ujue kwamba mkoa umenuka damu za watu. Huko Loliondo walivyoamua kupola eneo kwa nguvu za kijeshi. Unaelewa? Kwenye kata 9 na vijiji 16 za Sale na Loliondo. Zaidi ya watu 1,150,000 waliathirika. Na madhara yake yaliyotokea ni kama yafuatayo: kukamatwa kwa watu 159 wakawekwa ndani, wakaachiwa baada ya miezi 6.
Wakati huo tufahamishe hii ripoti imeandaliwa na watu gani?
Nitakwambia mwishoni. Lakini watu 41 kushambuliwa kwa risasi za moto, kupigwa risasi za moto, watu 41. Wahanga kunyimwa matibabu, waliopigwa risasi kunyimwa matibabu pia. Wengine wakaenda kuponea Kenya. Lakini kupotea kwa mzee anaitwa Oliasi Olenginyo mwenye miaka 85 ambaye alishambuliwa kwa risasi kabla ya kuchukuliwa na vyombo vya dola tarehe 10 mwezi wa 6 2022 nyumbani kwake, na hajawahi kuonekana mpaka sasa. Nilienda paka kwa mzee huyu, nikakutana na binti yake. Binti alitoa machozi, anaweza analia. Alichukuliwa nyumbani kwake, hajawahi kuonekana mpaka leo. Makonda yuko kimya. Wananchi zaidi ya 2500 kukimbia nchi kama wakimbizi. 2000 ngapi? 500. Zaidi ya watu 40,000 wengine kulazimika kuwa wakimbizi ndani ya nchi yao kwa kuhama kazi yao kwa sababu wamechukuliwa. Wamechoma zaidi ya nyumba 300. Mifugo zaidi ya 13,000 kukamatwa na kuuzwa, ama wenye mifugo kulazimishwa kulipa fidia ya milioni ya 100,000 kwa kila mfugo waliokamatwa. Hapa kuna risiti, mtu mmoja aliwahi kulipishwa milioni 75. Milioni ngapi? 75. Kuna mambo mengi huko, watoto wadogo wanakosa huduma. Unaelewa? Wagonjwa wa VVR wanakosa huduma, shule zimebomolewa, zahanati, makanisa, misikiti, ofisi za vijiji hazipo. Unaelewa? Na mambo mengine mengi magumu zaidi, lakini itegemea kati ya wilaya ambayo haijatulia kabisa na mambo ya hovyo, watu wana maisha magumu ni Ngorongoro. Ngorongoro kwenyewe kuandamana kipya huko wapi? Huko Sale na Loliondo kwenyewe kule. Maisha kule ndugu yangu sio. Nitegemea Makonda kama alikuwa na nia kweli, nia njema, kiroho safi, angeanzia kule. Kibinadamu lazima uhurumie watu, unaelewa? Au Masai ni ndugu zetu hawa.
Binadamu wana haki ya kuishi maisha yao wengine. Kuna jambo ambalo hajakaa sawa, angeanzia moja kwa moja hapo. Na angeanza hapo, kwa ni yeye ni sehemu ya serikali. Ndio maana sio kuwa mkuu wa mkoa, sio kuwa msukule. Unaweza kuongea na Mchengerwa, unaweza kuongea na Mheshimiwa Rais aliyekuteua, ukamshauri. Umeenda pale umechunguza mambo, umegundua ukweli wenyewe, rais nakushauri. Ni watu wetu wanateseka, tufanye hivi. Mapema alivyoingia tu Arusha, sio kusubiri maandamano ndio utume RPC waambie wasipige. Umekaa siku 4 hujafika kule, hutoe kauli. Rais anatukana kila mahali, mitandao ya kijamii inaongea, vyombo vya dunia vinaongea, wanaandamana mpaka wazungu kule Marekani. RC kimya, ziko zima, amemrusha wapi Rais Samia Suluhu? Ameamua kutuuza, ameamua kutufanya nini? RC angejitoa muhanga, aibike yeye, lakini Mama Samia amokoe. Ilikuwa ni jambo ambalo linatakiwa kwa mwakilishi wa rais ufanye hivyo.
Okay. Sawa. Wakati unazungumza hilo, unamalizia hiki kipengele, unamwambia nini Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusu ishu ya Ngorongoro?
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ni mwanamke. Wanawake wana tabia fulani ya ulezi ambao wanasema uchungu wa mwana hujua mama. Kwani hakusema ni baba sijajua. Mzazi ambaye anajulikana sana ni mama, kwa sababu wanasema kwamba una hakika baba ni yeye, lakini mama una hakika ni yeye. Niliwaza kwamba kwa hii swala la Ngorongoro nimesha kusema, nilivyokimbizwa na polisi nikalala porini karibu na Simba huko, nikamwambia rais, jambo hili la Ngorongoro kuchafua, itafanya taifa letu liwe taifa ambalo sio la demokrasia au taifa la amani. Atakuwa alimaliza tu. Ana maamuzi mawili. Uamuzi wa kwanza ni kuamua kwanza kuhifadhi Ngorongoro yenyewe, kwa maana ya kuendelea kuacha Wamasai waishi na wanyama, ila control nini? Control population isizidi hiyo 100,000. Kama unasema kupeleka nyingine, wapeleke halali vizuri kabisa. Yaani uwape watu haki yao tena kwa uhuru mkubwa, wapeleke maeneo ambayo ni rafiki kwa kazi yao ya ufugaji, ambao ni kazi pekee waliochagua, kwa sababu wao Wamasai ni 95% ya wafugaji. Kwa hiyo wapeleke mazingira ambayo najua wataweza ku maintain culture zao tena, na wawe na uhuru pia kurudi kwao kule Umasaini. Huku naendelea pia kuhifadhi wanyama wetu ili Ngorongoro isipotee kabisa. Nature ya Wamasai na wanyama kuishi pamoja haijaanza leo, haijaanza kwa utawala wake. Ilikuwepo wakati wa Nyerere, ilikuwepo wakati wa Mwinyi. Nyerere tena aliongelea vizuri sana. Wakati wa Mwinyi, wakati wa Mkapa, wakati wa Magufuli, wakati wa Kikwete, ilikuwepo. Sasa izigo hili asibwage yeye. Atakuwepo madarakani, ataondoka, awache wengine ambao watakuja pambana, lakini hakika yeye alienda kwa makini sana. Asije akaruhusu kuwapa nafasi wageni kuwekeza akawasahau wenyeji hawa. Yaani wageni tunakubali waje wawekeze, lakini isiyo mbadala ya wenyeji kupotea. Wekeze kwa maeneo ambayo yako na nafasi. Kama hamna nafasi, waacheni wageni wa enjoy kwenye nchi yao ambayo waliokuta wazazi wao waliwahi kumiliki huko nyuma. Kwa hiyo swali hili nadhani aliendee kwa makini, naweza likawa ni anguko lake asipokuwa makini, kwa sababu Wamasai wanajulikana sana duniani, na Wamasai ni wafugaji kwa asili yao. Wamasai wamesambaa kila mahali. Wamasai hawana maneno na mtu ukiwachia mambo yao. Sasa kuonea, kwa sababu kuona kwamba ni washamba washamba fulani wamevaa manguo ni washamba, sio washamba. Wamasai ni wasomi. Wamasai wamefika mbali sana. So alimalize kwa namna ya kuhendo, hasa akibeba utu kama mama, ahurumie. Kwanza ni mimi nitamani aende mwenyewe akaongea na Wamasai. Naamini yeye na usalama na majeshi na nini, ajiimarishe tu. Na Wamasai mimi najua wanampenda. Kama kina nitaona waheshimu. Aende mwenyewe, nimekuja jamani, rais wenu, pole na mambo ya wapata hapa. Hebu jamaa tuongee, tujadili, tuongee jamaa tunafanyaje? Mnataka nini? Hii kweli ni hifadhi yetu. Na ninyi mnazidi kuongezeka.
Amueni sasa, hifadhi ipotee kabisa tuendelee kuishi, au tuhifadhi basi kama mpungue kidogo jamani. Namna fulani ukiongea na watu kwa ushawishi, hafu kama mkuu wa nchi wanaelewa sana. Wakielewa mgogoro umeisha. Na mimi namshauri rais, si mkomandi, ni rais wangu yule. Namheshimu sana. Si mkomandi, lakini ni muombe kwa niaba ya Masai. Mimi sio Masai, lakini kwa niaba ya Masai marafiki zangu sana hao. Hebu alimalize jambo hili kwenye kuharmonize vizuri. Alafu alimalize kwa namna fulani ambayo atafanya Masai wawe marafiki zake.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Aende. Yaani kifupi kwamba aende.
Sawa sawa.
Wamekuomba wananchi wako ambao ndio bosi wao, wewe ndio mkuu wa nchi. Wamekuomba, tunakutaka njoo, sio kukupiga mawe, sio kutukana. Njoo tuongee, hebu tuambie kuhusu hii ya kufutwa hii, ni wewe sio wewe? Sema sio mimi. Hii ya kuhusu kutopiga kura sisi tuweke msomela ambao hapatoshi, ni wewe sio wewe? Jamani sio mimi jamani, na mimi kwa sijui labda nini whatever atakavyosema, simfundisha kusema, lakini mwisho wa siku atalimaliza vizuri. Lakini kuacha hili jambo katika mazingira ya haya ujanja ujanja unaofanya huu, alafu ikafika mahali yakaingia maandamano ya pili, hali itakuwa mbaya kuliko ile ya kwanza. Wanachodai kiko wazi na kinajulikana. Kwa mimi niombe tena kwamba uachwe ujanja ujanja. Jambo hili rais aingilie kati, ni kubwa, limebeba hisia za watu na maisha ya watu, halimalize kwa namna nzuri, kila mtu aone haki imetendeka na Wamasai wamepewa haki yao.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.